Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga.
Boneke mwanangu, niambie kuna shida gani? Siwa. Vipi? Boneke.
Baba, niache tutaongea kesho.
Siwa. Vipi?
Baba.
Niambie mwanangu.
Niache tutaongea kesho.
Boneke. Mwimbi. Mwimbi.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo.
Mwanangu, tungechelewa kidogo tu pale, majina yetu yangefutwa ya.
Ah, kwa kweli. Ndio kusema kweli mama, nimechoka sana.
Ah, acheni habari ya majina, majina, majina. Hata la maana hakuna. Nisikilizeni mimi.
Jambo gani hilo?
Umesikia mwanangu? Mamako anajua huyu. Wale jamaa wanaohitaji eneo kwa ajili ya kiwanda. Lile eneo kule wanakolihitaji ni nusu ya shambani kwetu. Kwa hiyo mpango utakaofanyika kule ndio huu, jambo litakalofanyika kule faida yake ndio hii nataka nikwambie. Mimi nina mpango wa kuanzisha English medium. Hizi shule zinalipa. Sasa nini kinachokuchekesheni?
Mwanangu, jana usiku ulikuja na watoto unalia. Kwani kwa kuacha upumzike kwanza. Sasa leo asubuhi naomba uniambie kuna tatizo gani?
Baba, ile siku tuliokuja kwenye kikao cha mwisho, tulivyorudi nyumbani hakuna mabadiliko yoyote baba, zaidi ya mambo kuzidi kuliko pale.
Usilie mwanangu, niambie tu.
Nyuma baba.
Mwimbi.
Naam mzee wangu.
Umemsikia dada?
Ndio nimemsikia.
Unaenda naye wapi mwanangu? Na wewe unaenda wapi na mamako? Naamini utakuwa umemuiba tu, si ndio? Sababu naamini mama yangu hawezi kukuruhusu uondoke naye mwanangu. Chonge, nishakwambia kaa mbali na mwanangu. Umeamua kunikataa kuishi maisha yako. Kaa mbali na mwanangu.
Kwa mimi sina haki ya kukaa na huyu mtoto.
Unaenda naye wapi mwanangu bila ruksa yangu mimi babake?
Kwani wewe si mtoto wangu mimi pia?
Hata kama nimeamua kuishi naye kwa sababu nimekwambia urudi nyumbani, umekataa. Mimi nimechagua kuishi na mwanangu. Sawa? Mlete hapo.
Sema unavyofanya sio haki.
Hata kama mimi nishakwambia kaa mbali na mwanangu, nimekwambia urudi nyumbani umekataa, si ndio? Na huyu mwanangu akaishi maisha ya kiuni, si ndio? Huyu mwanangu haendi kokote, atakula, atavaa, ataishi na atakuwa vizuri na nitamsomesha mwanangu.
Chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe,
Ah, mzee wangu, mimi ninachoomba, naomba dadangu Avoneke abaki hapa nyumbani kuliko tukamruhusu tena kwenda kule. Leo kafanyiwa hivi, je, kesho tukamkuta amekufa itakuwaje? Na kuomba chonde chonde mzee wangu Avoneke abaki hapa nyumbani.
Itakuwa ngumu kidogo kwa sababu sina taarifa yote ya mume wake wala barua. Inakuwa ngumu.
Mzee wangu, siko tayari umruhusu aende kule. Ni bora abaki hapa nyumbani.
Sawa. Mwanangu, si umekuja na watoto?
Ndiyo baba,
Wako wapi?
wako ndani bado amelala.
Basi nenda kawapikia watoto. Usilie mwanangu. Hapa ndio kwenu hapa.
Mimi mtoto nataka nikae naye. Kwani wewe umeoa? Oa basi nikupe huyo mtoto ukae naye.
Nisikilize, bibi yake yupo, ataishi naye, atamlea katika misingi mizuri tu.
Unanikosea mimi nina haki na huyu mtoto pia. Namuomba mtoto niondoke naye, nitamrudisha baadaye. Nitamchukua. Hebu muache. Muache.
Jiheshimu. Jiheshimu, sawa?
Hivi unavyojiona wewe unajiheshimu? Nipe mtoto bwana, nitamrudisha baadaye. Ndio nini sasa?
Chonge.
Ndio nini?
Nitakufanya kitu kibaya.
Sikiza nikwambie.
Ushanifanyia vitu vingi sana, nimekuvumilia. Kwa mwanangu, bora unichezee mimi kuliko mwanangu. Chonge, kaa mbali na mimi.
Sawa, nitakurudishia mtoto.
Kaa mbali na mimi, Chonge.
wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao. Walivunja daraja ili ukwame utima.
Kwa hiyo mzee, hiyo shule utakapofungua utafundisha wewe au utaajiri watu?
Na hiyo ndio shaka yenu. Yaani mimi kwa sijui, kumbe shaka yenu iko hapo. Hiyo ime.
Mzee, nakuheshimu sana.
Karibu.
Tena nakuheshimu sana mzee.
Njoo bibi.
Tena nakuheshimu sana mzee.
Unashangaa nini? Shetani kataja jina.
Kamuulizeni mwenyewe, sio unaniuliza mimi.
Haiwezekani mtu atoke kutoka huko aje tu mzee na kuheshimu mzee, kuna nini?
Ndio hili naolisemaga hapa kila siku kwamba huyu mama yenu ananiharibia watoto, ndio hivi. Angalieni alichokifanya. Sasa nyinyi tena mnakuja kunishangaa, mnanishangaa mimi.
Malipo ni duniani na bado.
Nyumba nimeizoea.
Hawezi mtu akamaki kiasi hicho, kuna kitu utakuwa
Unaona bana?
Wewe tuambie kuna nini?
umemfanyia.
Usituambie nyumba umeizoea mzee Kidiru, unavuka mipaka yako. Kuna tatizo gani limetokea?
Mimi ilibidi ndio niwe kiongozi wa familia, lakini sasa nimezidiwa na mke.
Umezidiwa vipi?
Sasa wanao umeshawateka. Unaona? Kila kitu anakufuatisha wewe. Sasa hapa mimi kuna baba, kuna yaani mimi nishakuwa majanga katika hii nyumba. Sasa usishangae hawa wamefuata akili zako. Unauliza nini? Ulichokipanda ndio unachokivuna. Usiniulize mimi, muulize mwenyewe.
Hata
Unaona bana? Mpango ndio nilokuleteni, unaona bana?
Mzee, hebu
nini kimetokea? Hana kawaida Dino ya kufanya mambo kama hayo. Kimetokea nini we mzee leo?
Kitokee nini?
Mimi natamani wakukung'ute wewe.
Mimi?
Mpaka unyemavi.
Wanikungute mimi?
Ndio.
Tuachane na hilo, tuachane na hilo. Unaona, huu mpango niliokuambieni hapa, hii swala la English media.
mzee, hatuwezi kuachana nalo. Hebu tuambie kuna shida gani?
Hiyo haina haja kwa sababu huu ni upuuzi tu. Wala nafikiri swala hili ni issue kubwa sana. Ni jambo la kawaida tu. Yaani mama nani ni alikuja mkewe, na maanisha mama yake huyu bibi hapa, alikuja akasema nipatie mtoto huyu nikacheze naye kidogo, unaona. Kwa hiyo nilivyompa ile ruksa akaenda naye. Sasa itakuwa hilo swala ndio ile anakuja kunitolea macho hapa.
Unajua kisaikolojia na watoto nao wanataka kubadilisha mazingira.
Jamani wewe mzee Kidiru, wewe una matatizo sana. Unajua Kidiru unaniletea matatizo sana kwenye nyumba yangu wewe. Hivi yule mwanamke alikuja hapa, mimi ndo nikamfukuza na nikampiga marufuku. Leo inakuwaje kinyemela anakuja mnakutana, si mlikutania wapi ukamchukua mjukuu wangu ukamkabidhi? Hivi unataka familia yangu ipatwe na kitu gani kikubwa sana ambacho kitakufurahisha wewe?
Lakini mbona unapenda kutumia neno yule mwanamke, yule mwanamke, mwanamke wa wapi?
Sasa yule ana jinsia gani? Kwani nani yule?
Halina adabu hili neno unalitumia. Mbona unakuwa kama unamkataa, kama unamweka pembeni?
Wewe unavyoniita mimi mama nani?
Unajua baba wewe ni kichwa cha familia.
Tunavunjiana heshima sasa. Hilo swali la kuniuliza mimi, ina maana siku zote tunaishi hapa hujui kama mimi kichwa cha familia.
Mzee, ile familia ishatukataa sisi. Sasa kwa nini wewe unazidi kung'ang'ania watu ambao sisi washatukataa?
Mmemkataa nani? Wewe unajua mapenzi wewe? Wewe ushai kuoa? Unajua uchungu wa mke? Tena pale zaidi ya mke, yule ana mtoto, umemwona huyu? Yaani huyu yule ndo mama yake. Sisi cha
Mwanangu. Swala la kumkabidhi yule mwanamke mtoto, si tushalipinga na tukalikataa, ilikuwaje ukamkabidhi mtoto?
alafu swala la kunikata kauli, siku zote nakukataza. Tutakuja kuingiana maungoni hapa.
Shukuru na kukata kauli.
Umesikia? Wale ni ndugu zako. Yaani huyu kule kwao. Huwezi kusema kwamba sisi tunamkataa. Tunamkataa na wewe umo.
Maskini Kidiru, haki ya Mungu na mtume, wewe kipo kitu kinachokusumbua wewe. Wewe una matatizo wewe.
Mimi huyu. Kwa hiyo wewe umeshakuwa na undugu na marehemu Sheyaya. Wewe umeyajuaje? Yaani mimi mwenyewe siyajui matatizo yangu mimi ukayajue wewe. Haya niambie. Tuheshimiane. Unajua mama nani, wakati mwingine unapoongea usipandikize mbegu ambayo itakayoleta madhara hapo baadaye.
Kijana, baba yako amenisikitisha sana na amenikasirisha vibaya mno. Amekataa kuingia kwenye muungano huu. Naahidi nitamkomesha, japokuwa kijana wake umenifurahisha. Na mimi kwa kulifanya hilo na kuandalia zawadi nzuri sana. Nataka nikupe zawadi ya ndimi. Uko pamoja na mimi. Na mimi nitakachokifanya kwako na kuandalia zawadi kubwa sana. Zawadi ya ndimi.
Shangazi. Shemeji, hebu naomba tufafanulie swala la kuhusu ndugu yetu.
Kiukweli mimi hapa rafiki yangu alimpenda ndugu yenu. Na mimi nilivyoona usumbufu unazidi juu yangu mimi kuhusiana na ule ndugu yenu, nikaona sio haba, bora nitoke niende kwa viongozi, kwa watu wazima, nikazungumza nao ili nipate idhini kutoka kwa wazee. Na mimi nilishindwa kufanya lile jambo kutokana na nini? Sikupewa maamuzi na mamlaka kufanya lile swala, lakini mzee wenu alinipa idhini na kwenda kuozesha ule binti, kumuozesha ndugu yangu. Lakini mimi nashangaa leo hii mnaweza kunilaumu, mnanitumia sielewi mpaka leo sielewi.
Shemeji, kulaumiwa lazima. Kulaumiwa ni lazima. Yule ni dada yangu, lazima iniume. Haiwezekani ana dada anapigwa nini kila siku kwa sababu ya ndoa. Ndoa wewe umekuja kuozesha, wewe unahusika kuozesha. Muozeshaji ni huyu kaka. Haiwezekani wewe uje kuozesha, shemeji anavunja goti kumuozesha shemeji yake. Hivi kweli umesikia wapi shemeji?
Ndio. Yaani nilikuwa na staili mimi ndio nisimamie hilo swala.
Mimi hayo yote nayafahamu. Shida moja tu, wewe ukijaga hapa wewe unakaa siku mbili siku tatu ushaondoka, na ukiendaga huko unakaa zaidi hata miaka 5 6, na ukipigwa simu wewe hupatikani.
Ndo kazi zangu zinavyoruhusu.
Ndio shida yako wewe. Kwa mimi nikaona bora niende kwa mzee nikaongee naye hilo swala, na akanipa idhini kwa mwenyewe kwa kinywa chake. Sasa hizi lawama leo zinatokea wapi?
Kukulaumu. Jana hapa kaja shangazi, kanikuta na mkeo. Tumekaa hapa, anaanza kulalamika. Na hapa inabidi huyo shemeji yako umwambie haje huku. Wewe umemwona jinsi alivyokuja hapa shangazi alivyowaka. Uende kule mkazungumze masuala hayo hayo ya dada. Kila siku dada anapigwa kama ngoma, tunamdhalilisha kila maeneo yote huko. Anasemwa yeye tu. Hivi kweli?
Ndio. Yaani utazani kama ana kaka kati kakake nipo. Fanya biashara mkubwa kabisa wa madini mimi.
Kama vipi?
Dadangu anazika kama vile piga kama ngoma.
Yaani hapa kama vipi? Kiitwe kikao.
Haje huyo dada, haje na huyo shemeji ambaye mimi simfahamu. Tuzungumze kama vipi kule hatolewe, harudi hapa nyumbani.
Umo umo kwa sababu nina mpango kazi. Madini yako huko nishapeleka kwa muhindi, yashauzwa kila kitu. Alafu ndevu ndevu yako unakaaje kaje hivyo shemeji yangu na hazi kweli akakaa na ndevu kama hii.
Sasa haya matusi haya.
Matuzi vipi? Inaongea hela, umeshapata shemeji la maana. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Bwana una hela bwana wewe.
Alafu naye sister, hii ndo nini? Hizi zitakutoa kutu hizi bati za nini?
Kaka, si ndo ununue hayo madhahabu.
Siwe nikuletee kitu, nikuletee kitu chenyewe. Eh? Mimi si kaka yenu. Big boss. Vishindo vya maana.
Mwenyewe nakuaminia.
Unajua kazi zangu nazofanya sasa hivi? Sasa alafu na yule dada yetu yule, eh? Dada yetu ambaye ni shemeji yao, si wewe mke wako yule. Usielewa? Nampeleka India kwenda kufanya upasuaji wa ngoma za sikio.
Mwanangu,
Be baba.
naona unamelemeta, alafu shavu dodo,
Si haba baba.
alafu nikikuangalia napata faraja, maana umefanana na marehemu mama yako, si watu
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia mimi na marehemu mama copyright?
kabisa.
Mzee Migido, kingine cha kujazia sasa, ukimwangalia macho yake, pua, mdomo, copyright na mama yangu ese.
Sawa. Sasa kuna jambo moja, mumeo huu mwezi wa pili hajafika hapa nyumbani na hajui chochote kinachoendelea. Yaani huyu ni mtu mbaya, ningemwona ningemchapa fimbo, hafai kabisa.
Ah, ni kweli mzee unachosema, maana shemeji toka huyu dadangu awe hapa nyumbani hana mpango naye kabisa. Mimi ninachoona bora avoneke abaki nyumbani aweze kulea watoto wake.
Baba, anachokiongea kaka ni kweli kabisa. Tokea nimerudi ni miezi miwili sasa. Ila kuna kitu nimekifikiria. Naona bora nifate ngazi za sheria ili nipate taraka yangu.
Umefikiria jambo la maana, alafu umeona mbali. Lakini sasa kuna habari njema.
Kwanza nikae vizuri. Habari gani hiyo tena?
Kaka mtu, sema hadisi njoo utamkolea.
Yaani mzee Migido hujaachaga mambo yako kabisa ise. Eh?
Anaachaje sasa? Wewe unajua baba alivyomcheshi.
Chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe.
Kaka, kwanza nashukuru ulivyoitikia wito wangu, na pia dada nawashukuru mmekubali kuja kunisikiliza. Mimi bwana, ndugu yenu nina shida kiukweli, yaani mimi nimechoka maisha ninayoishi, kila siku sielewi, kila siku sielewi, najisikia vibaya na mimi. Nawaomba ndugu zangu, kama inawezekana, sawa kaka, unipatie shilingi 40,000 na dada pia unipatie shilingi 40,000. 20,000 mimi mwenyewe nitapambana, nitaipata, nitajua nitapata vipi ili niipate hii 100,000 nifungue angalau mtaji wa kuuza karanga, na imani unaweza ukanivusha. Nawaomba ndugu zangu.
Ndugu yangu, nadhani hali yangu ya kimaisha kila mtu anaifahamu. Maisha ninaishi mimi na mke wangu kule nyumbani, kila mtu anaifahamu, hakuna asiyejua. Hivi unavyoniambia mimi shilingi 40,000 sasa hivi, mimi naitolea wapi? Eh? Naitolea wapi shilingi 40,000 sasa hivi? Hapa nilipo tu natafuta shilingi 6,000 tu nikanunue dawa ya mtoto wangu. Nimeikosa. Haya, hiyo shilingi 40,000 ya lo. Mie? Ah.
Kaka wewe. Yeye kila siku ana hela. Kila siku hela ana. Hasa kwenye vikao hivi vya familia hela ana.
Lakini kama mtu hana, kwa nini asizungumze ukweli? Mimi sina, lazima nazungumza ukweli hapa mbele yenu. Na maisha yangu mnayafahamu. Eh? Hebu kwani na imani.
Alafu wewe Ndola, mambo ya kuniita kwenye vikao vyenu vya upuuzi upuuzi, vikao vya kijingajinga, mwanzo na mwisho leo.
Eh?
Sasa bwana, nataka kuna mtu amuoe dada yako,
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao.
Hivi mzee, unajua fika nyakati anazopitia mwanao. Mwanao kanusurika kuumia, kuuliwa, lakini bado leo hii unataka kumpeleka kwenye shimo la moto. Hivi ni nani ambaye anataka kumuoa dadangu?
Mzee Kiwango.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao. Walivunja daraja ili ukwame utima.
Twende nyumbani. Sasa hivi jamani. Twende nyumbani shenzi wewe.
Achana nao. Unakubali kuolewa na Mzee Kiwango?
Ndio nishakwambia. Mwanzo na mwisho leo. Hebu subirini kwanza. Poa vipi? Sasa sikia. Mambo ya kunifanya mimi kama mwanafunzi wa shule sitaki. Kunipa 20,000 sitaki. Mimi sasa hivi nimepanda chati. Show ya kwanza 50,000. Ukitaka show ya pili laki. Sasa ole wako. Nakwambia ole wako. Leo nitaondoka na simu hiyo. Haina shida. Basi poa, nakuja sasa hivi. Nachukua boda, si utalipa? Haya poa.
Hivi dada, hauoni kama unaniaibisha dadangu? Na unatuaibisha sisi sote. Eh? Dadangu, hiyo biashara unaoifanya ya kudanga unapata faida gani eti?
Wewe koma.
Eh?
Tena ukome. Eti unatudhalilisha. Ndio biashara yako ya kudanga. Sikiza nikwambie. Yaani hapa unaponona ninavodanga, nakula, navaa vizuri, natamba hapa kote, natamba na nyinyi mbwa wote wawili mnakuja kunisujudia kuniomba hela. Wewe unaniomba 40,000, mimi nafanya kazi gani? Kazi yangu ya kudanga.
Lakini nachokwambia ndugu yako ni kweli. Eh? Mbona hutaki kutuelewa wewe? Unatudhalilisha mitaani. Wewe unaona mambo unayofanya ni mambo mazuri kweli?
Mimi nachekwa na marafiki zangu kwa ajili yako.
Naomba usinipande kichwani mbwa wewe. Umeniweka hapa unaniomba 40,000, unajua mimi hela napata wapi? Tena nakwambia usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Hebu toleni ujinga wenu hapa.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao. Walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo.
Kaka, jaribu basi kumsaidia.
Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe.
Umefuata nini kwenye himaya hii?
Nimefuata kazi kama unaifanya wewe.
Mimi na wewe hatutaendana. Ni tofauti kabisa mimi na wewe. Na hii himaya haikuhusu.
Taenda itanihusu.
Potea. Toka hapa.
Siwezi kupotea. Siwezi kupotea.
Nimechokoza. Acha nimalize.
Niwezi.
Utarudi. Utarudi. Na wakati utakaorudi hutaikuta imani uliyoikuta hivi sasa. Nitakupoteza.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, wanarudi kuzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo,